Back to Kiptum. So of course, Kelvin Kiptum died when? Was it last week or last week but one? Because I remember.
Last week but one.
Yes.
Yes.
So when Kelvin Kiptum died, of course, Kenyans went on some bullshit. And you remember? Ile like, oh, it's yeah, wakasema vile hakudedi a clean death.
Walienda kuomboleza kwa Eliud Kipchoge.
But Johansen Oduor alifanya autopsy, akasema alidie from severe head injuries because of the car accident. So there's nothing like he had passed out, whatever. So now the burial was happening today, and the president attended. And this is a beautiful thing to see. The president recognizing talent and taking his time from his busy schedule kwenda huko, si ndio?
Yeah, and also awarding him a befitting send off.
Yeah. So kuna hao yake ilitengenezwa, and these are the things that I love. I see like a house has been imejengwa, niko like, this is good, house imejengwa. But now it gets interesting kwa history ya hao. Before even tuendelee, ni kuna ulichekiwa madha fulani wa ule na wakia gava ule kwa burial ya Kiptum, anasema, "Hey, umeona vile tumejenga hao? This house shows you how affordable housing."
Yeah, niliona.
I'm like, no, this has nothing to do with affordable housing.
No. No.
Yeah.
Oh, okay, is that an affordable house, you guys? Because tulikuwa pale, we were walked through the nini na si, of course si kila msee anaweza afford.
I don't know if it's an affordable. Yeah.
Okay, the three bedroom yenye gava zina wanafaa kujenga, they are not like that. Naona hii ni keja niliona it has a big space, sijui nini.
It's been designed well, eh?
It was designed well. It was built, the good thing about it, it was built using modern technology, because unajua hizi keja zingine sahii tungekuwa tunangoja rento ikauke ndio tuweke roof.
Yeah.
So is it an affordable house?
When I heard her saying that, I was like, ah, okay. But now, this is the part where sometimes I don't like politics because of the way politics takes away from the deceased. Eh? Because normally, have you ever seen like when politicians come kwa funeral ya msee amededi, the conversation always goes away from the person. Unajua ukikam kwa funeral hizi zetu zingine za kawaida inakuanga, Oh, mbona ametuacha, alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa anapenda Yesu Kristo, hata ndio Yesu akaamua kumwita mbinguni, si ndio? Like, we stay with the subject matter. Hii conversation ya Kiptum took a left, and the left it took haikunifurahisha. If you'd asked me if they turned the whole funeral to be about affordable housing, I'd be okay with that. Yes, it's a bad conversation, but it's okay. Let's talk about affordable housing because of course vile Kiptum alidedi, I think wife wake ndiye alisema alikuwa anafaa kukuja wajengewe nyumba, si ndio? So it's like we are continuing with what the deceased wanted to do. But now the conversation, I don't know who started this conversation, but
It was nani, Ababu, of course me niki by the clip.
by the time kunaona, but I think there's someone else who spoke before Ababu. But the conversation we're talking about is someone turned Kiptum's funeral into an anti-doping campaign. And it made me feel like for someone who didn't know about Kiptum, akisikia hiyo funeral atafikiria Kiptum died because of a drug overdose ama cause of doping. Because like, how do you turn someone's death into something that had nothing to do with his death? Like, yes, the government wants to fight doping, sindio?
Yeah.
Wacha to fight doping, lakini tusi fight kwa funeral ya Kiptum, 'cause inaanza kutake away from legacy yake.
No, don't mention it.
This is someone who was 24 years old, someone who broke a world record, and alikuwa anasema anaenda kuivunja tena saa vizuri, alikuwa anaenda kuchapa in 1 hour 58 minutes.
Because he did 2 hours. Huh?
Yeah.
Wow. And by the time he was finishing, he looked like he could still go on.
Yeah.
Like he can do 45 kilometers. Because inakuanga ni 42.1.
Yeah.
Yeah, ilikaa ni kama anaweza songa. So I think talking about doping allegations na nini, and doping ni vitu zi discredit any an athlete, maybe in respective disciplines.
An athlete.
Na ni kitu ina raise eyebrows. Kwanza talking about, afadhali hata kubongwa about doping and you finished fifth.
Yeah.
You didn't win anything. So no one knows from number 4 kwenda huko nyuma. But pale, kama ulikuwa pale kwa, it was a podium finish.
Yeah.
Na ulisimama na uka nini, the flag was raised in your honor.
Then you start talking about doping. Watu wataanza kuangalia like hata huyu Sebastian Coe, huyo nani wa IAAF, anaweza kuwa like,
Kwani wanaongea juu ya doping?
Unajua walami unajua they just grieve, but akirudi pale uko like niaje?
Yeah, kwani hasa wana dope aje?
Can you check the samples?
So sikufurahia vile waliturn, because the conversation about doping was so long that kuna wase walibonga ama well, Rift Valley MPs, Ababu Namwamba talked about doping and even the president talked about doping.
Ama you have a case coming.
And I'm there like, Kelvin Kiptum did not die of doping.
Is dead.
This is not the forum to talk about doping.
Yeah.
Because now like, yeah, mi saizi ukiuliza mtu yote akuwa anajua juu yake, akiwatch hiyo footage atafikiria huyu mse alikuwa na dope, ama kama si hivo alikuwa manager yake alikuwa na like it was I didn't like that juu ya Kelvin Kiptum.
He was a dope athlete. Yeah. Yeah.
But of course pia kuna tu drama tungine tuna happenigi for 24-year old. Unajua ukiwa 24 years old you are an athlete, damu inakimbia kukimbia, unajua hivyo.
Yeah.
So since damu inakimbia kukimbia, yeah, hii raiyaa of course ilikuwa guaranteed lazima ikuwe na tumpango wa kando.
Damu inataka kuvunja rekodi.
So kuna kademjo kalitokea kanaitwa Edna Awuor Otieno. So kana claim the late Kelvin Kiptum is the father of her baby girl, now aged 1 year and 7 months. So hii raiyaa jo ikuwa inapepeta vitu less than two, around 2 years ago, let's say just barely 2 years ago, eh? And the interesting thing is aka kadem vile kalileta hizi za ovyo, vile alikataa jo kalitokea mpaka na picha jo. Picha zake wakiwa na Kiptum.
Yeah, kalitoka na supporting documents you guys.
Yeah, wakiwa na Kiptum. Does this take anything away from his legacy? No, he was 24 years old.
No.
Two whatever, let him wacha tumie sehemu nyeti vile inafaa. Considering his life was cut short, but at least he enjoyed more than
So used to cross counties you get.
I used to cross counties.
Like
Alafu nzapata, alafu najua nika nini?
dude inaenda 42 kilometers you guys.
Yeah.
Mali inapunga hewa. Inapunga hewa vilivyo.
Hiyo ndio kitu mushindagwa na stamina hizi raya jo. Kwa sababu mushindwa jo, ningekuwa naweza kuchapa marathon ya 42. Yeah. Yeah, ingekuwa nafanyia madem vitu zingine.
Pia kutembeza si shida.
Yeah, ingekuwa alisahau suruali. Yeah, ingekuwa hizo ndio zingekuwa zangu.
I tried a marathon running huko Kenya. Nilichapia na hii story. Ashila ndio alibambika nayo sana. Dino ilimbamba hiyo design. You guys, yo. So the first water points inakuanga 2.5 kilometers apart. That was 20, half marathon. That's 21.
Hii ni ile yako ya Masai Mara.
Yeah. You guys nilifika. You guys nilikuwa naambiwa in the morning I had received calls.
Yeah.
Like miracles do.
Are you okay?
Am I okay? Ama miracles do happen.
Why?
So in case I win.
Yeah. People expected you to win.
You guys kashangaa, hizi raha jo.
Eh.
Kwanza mother aliniambia like you can do it. You can do it.
Yeah.
Na nikadungwa tag you guy.
Okay.
Eh? Hizi raya zilifika. Mi nikisign in. Niko naona tu shadows huko kwa plains you guy. Nauliza wale ni wanyama wa gani? Ambao ni vijana wa Bomet wana train. Race ya kesho. Alikuwa anakaa 200 ops. Na saa hiyo ndio tunafika. I'm like race ni kesho. You get the first water point mi nikifika. Ile tuliambiwa go.
Yeah.
I thought they start slow. You guy ni rubber. It's a splint you guy. Sha. Kufika hapo unajua kuna ile maji unapewa ile sponge. Alafu na you guy they were all dry. Yaani ulifika hapo kitambo. Wakazi squeeze na maji ika dry. Niko nashangaa kwani kuna littering kwa hii race.
Yeah.
You guy never saw them again.
And you're supposed to win.
Never. Never. Yani ile time saa tuna approach like 6 kilometers, eh? Ndio ulikuwa unasikia number one. Number one, sijui nani nani nani. Number two, you guy medals zishaanza kupeanwa you guy.
Na huko 6 kilometers.
You guy you are 6 kilometers away.
Kuna 15 to go.
Hizo ni gari.
Yeah. Okay.
Hizo ni gari you guy. Eh?
It's so nini? So rest in peace kwa Kelvin Kiptum.
We lost a great one.
Yeah. Alafu
I saw the kid crying, man. That was so sad, man.
yeah. Oh, okay, hiyo sikucheki.
Like the son.
Shit. Don't, it's good you didn't see it. 'Cause unajua mtu yako like 5 6 anaanzanga kujua like my dad can do this na nini, my dad provides this.
Yeah.
Akona memory.
Yeah. That was some sad ish.
Yeah. Yeah, like wewe uko grade 1 you can remember zile vitu zilikuwa zina happen. So, yeah.
Okay. Hiyo sikuchekiwa ya mtoi wake.
Yeah.
Yeah, but yeah, rest in peace kwake.
Yeah.